Hii ni kwa ajili ya wale wanafunzi wanaoanza kabisa kujifunza Kiingereza, yaani wale ambao ni beginner kabisa, yaani unataka kuanza kujifunza Kiingereza kuanzia mwanzoni kabisa. Sasa maelekezo haya yatakupeleka moja kwa moja katika chaneli hii ili kuweza kufika mahali ambapo utaweza kupata yale masomo ambayo ni ya wanafunzi wanayoanza. Unachotakiwa ni kufuata kile ambacho ninakuelekeza na wewe utakifanya, au katika simu yako ya mkononi au katika laptop yako au katika desktop yako. Unafuata maelekezo haya, nayo yatakuwezesha wewe kupata yale masomo ya wanaoanza. Na ukiwa na simu yako ya mkononi, yani nazungumzia smartphone, moja kwa moja utakwenda kufungua application ya YouTube. Na ukiisha kufungua application ya YouTube, basi utafuata maelekezo kama ambavyo mtumiaji wa kompyuta ambayo naitumia kwenda kuelekeza atafanya. Naam, wewe ambaye unatumia kompyuta kama ambavyo mimi natumia kompyuta mahali hapa, unachokifanya unakwenda moja kwa moja utafungua Google Chrome, utakliki pale. Google Chrome ikifunguka, basi utakwenda kufungua ile akaunti ambayo unatumia. Akaunti ile itakapofunguka, utakwenda kwenye eneo la application au apps, utakliki pale. Ukikliki hapo, menu ya application mbalimbali itafunguka kama hivyo, lakini wewe moja kwa moja utakwenda kukliki application ya YouTube. Wewe mwenye smartphone basi utakwenda moja kwa moja kwenye application ya YouTube, unakwenda unakliki pale, na ukisha kliki pale, basi chaneli mbalimbali za YouTube zitafunguka. Njia ya kwanza unakuja kwenye eneo hili hapa la kutafuta au tunasema eneo la kusearch. Utakliki hapa na utaandika maandishi haya Learn English with Baraka, yani Learn English with Baraka, Learn English with Baraka, Learn English with Baraka. Ukiwa tayari umekwisha kuandika maneno haya, wewe unayetumia smartphone utakwenda utakliki go au utakwenda utabonyeza search icon. Lakini wewe unayetumia kompyuta utabonyeza enter kwenye kompyuta yako. Basi moja kwa moja utaletewa chaneli mbalimbali ambazo zinafundisha mafundisho ya Kiingereza kama hivi. Lakini unachotakiwa kufanya, kwa sababu unataka kujifunza kutoka katika Learn English with Baraka, unachotakiwa kufanya basi unatafuta ile logo iliyoandikwa Learn English with Baraka. Logo hii hapa. Ukishaikuta logo hii, basi moja kwa moja unabonyeza kwenye ile logo. Ukibonyeza kwenye logo, basi itakuletea moja kwa moja channel ya Learn English with Baraka kama hivyo unavyoona, Learn English with Baraka, channel ya YouTube hiyo. Naam, hapa basi utakwenda uta scroll juu kidogo. Kama hivyo utaona video mbalimbali ambazo nimekwisha kuziweka katika chaneli yangu ya YouTube kama ambavyo zinaonekana hapo. Lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kutafuta lile eneo ambalo lina menus. Menus, yani unakuja kwenye eneo hili hapa. Hizi ni menus. Hizi ni menus. Sasa katika menu hizi utakachokifanya utakwenda moja kwa moja kwenye menu iliyoandikwa playlist. Utakliki menu hii. Menu hii ikifunguka itakuletea playlist mbalimbali ambazo nimeziweka katika channel yangu ya YouTube.
Hizi playlist maana yake nini? Maana yake zimekusanya video za masomo mbalimbali, lakini kila playlist imekusanya mtiririko wa masomo ambayo huanza kuanzia somo la kwanza mpaka la mwisho kulingana na somo husika. Sasa kwa kuwa wewe unatafuta kuanza kutoka mwanzo kujifunza masomo ya wale ambao wanaanza kabisa kujifunza Kiingereza, na katika listi hii ya playlist utashuka moja kwa moja, utatafuta playlist iliyoandikwa Jifunze Kiingereza. Jifunze Kiingereza. Playlist hii imebeba masomo yote ya lugha ya Kiingereza ya wale wanaoanza kabisa kuanzia mwanzo. Hapa ndipo utapata video zote. Ukibonyeza playlist hii, basi moja kwa moja
How to get the most of Grammarly free.
itakuleta kwenye listi ya zile videos, listi ya zile videos ambazo zina mafundisho ya wale wanaoanza kujifunza Kiingereza kuanzia somo la kwanza kabisa mpaka lile la mwisho ambalo limeishia katika orodha ile. Kimsingi hapa ndipo ambapo wewe unayeanza kabisa kujifunza Kiingereza ndipo unapotakiwa kuanzia. Utakachokifanya ukishafungua hii playlist, basi utaanza kukliki somo la kwanza, utakuja kwenye somo la pili, somo la tatu, mpaka masomo yote 28 ambayo yamekusanywa kwenye playlist hii yanapokamilika. Nitakuonyesha mfano wa playlist hii jinsi ambavyo inafanya kazi. Angalia hapa.
It's Kayla on behalf of Grammarly to tell you all about the free version of the best.
Karibu tena katika kipindi kizuri. Hili ni somo la kwanza kabisa katika orodha ya masomo 28 katika playlist ambayo imekusanya masomo ambayo yanawafundisha wale ambao wanaanza kabisa Kiingereza, yani hawajui chochote, ndio wanaanza. Hebu tuendelee kuangalia mfano wa somo hili la kwanza.
Kizuri cha The Classroom. Leo tunakwenda kujifunza kusalimia kwa lugha ya Kiingereza.
Unaona, somo hili la kwanza linaanza kwenda kukufundisha moja kwa moja namna ya kusalimia kwa lugha ya Kiingereza.
Greetings. Greetings. Maana yake salamu.
Tusikilize somo hili la kwanza mpaka mwisho.
Yaani salamu kwa Kiingereza huitwa greetings. Good morning. Good morning. Maana yake habari za asubuhi. Good afternoon. Good afternoon. Maana yake habari za mchana. Good evening. Good evening. Maana yake habari za jioni. Good night. Good night. Manake usiku mwema au alamsiki. Ndugu mtazamaji, hii ni namna ambavyo watu husalimia kwa lugha ya Kiingereza katika makundi makubwa manne ambayo hutumiwa na watu wote, yaani wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni na wakati wa usiku. Salamu hii hutumiwa na watoto, hutumiwa na vijana, pia hutumiwa na watu wazima. Usikose kipindi kinachofuata ambapo tutajifunza namna ya majibizano katika salamu. Na usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe Benediction International Ministries Channel ili uendelee kufurahia kabisa kipindi hiki kizuri cha The Classroom, na mwisho wa siku ukawa na msingi mzuri kabisa wa lugha ya Kiingereza. Asante sana kwa kushiriki darasa. Tuonane kipindi kijacho.
Unaona? Kwa hiyo hili ni somo la kwanza katika mtiririko wa masomo 28. Kwa hiyo unapotaka kuanza basi ndipo utaanza kuyafuatilia kwa namna kama hiyo kwa kufuata hatua zote ambazo nimekuelekeza. Ni hatua rahisi kabisa ambazo wewe unaweza kuzifuata tu na baadaye ukazipata hizo video na kuanza kujifunza. Na si tu kujifunza, unaweza ukazidownload na kuziweka kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako ili uwe unajifunza wakati wowote unapopata nafasi. Basi nikutakie wakati mwema, tutakutana tena wakati ujao tukipeana mawili matatu juu ya kujifunza Kiingereza kupitia channel hii.